Maana ya event tumefanikiwa, mashabiki wamekuja, wameangalia mechi. Hayakuwa matokeo tuliyotarajia. Ndio mpira wa miguu inatokea na sio mtoano, ni mechi za kukusanya pointi. Tuna wao wameringa kwao na sisi tuna nafasi ya kufanya vizuri kwetu. Na ukiangalia Afrika kikawaida, mara nyingi ni ngumu sana unaweza kushinda wewe, yaani ni ngumu mno. Tunafahamu inawezekana jana tumewacheka ndugu zetu, lakini ndio mpira huko hivyo. Hata wao wenyewe wanajua kabisa kuna nyakati walikuwa hamsa hamsa wakapigwa tatu, lakini wakashinda nyumbani game zao wakamaliza. Kwa hiyo nafikiri bado kwenye mpango wetu wa alama tatu nyumbani huko pale pale. Kwa hiyo cha msingi ni aliyekuwa kwao Karinga Katamba katushtukiza mapema dakika za mwanzo mwanzo, pup pup pup, amejiandaa vizuri, lakini nakwambia ukweli, kwa namna ambavyo tumeshtukizwa zile dakika 10 za mwanzo, ingekuwa ni timu nyingine ndogo ndogo walikuwa wanakula goli 7, kwa sababu mara nyingi unaposhtukizwa ni kama umepigwa ngumi za uso. Lakini sisi tumekuwa stable, tumebaki kwenye plani yetu, tumecheza mpira wetu. At the end of the day bahati pia haiko upande wetu.
Priva, ukitazama aina ya magoli ambayo yamepatikana ni ya aina moja, watu wanahusisha labda na kimo kutokana na mabeki wakati labda wafupi.
Magoli ya vichwa yanafungwa popote duniani, hata wale mabeki warefu wanafunga magoli ya kichwa. Hakuna timu ambayo haifungi magoli ya kichwa. Hata ukijaribu kuangalia reference ya mfano Ulaya, magoli mengi utakuta ni ya kichwa. Of course, issue ya leo haikuwa kimo, nafikiri ilikuwa tu issue ya marking, kwa sababu wale ambao wamepiga vichwa walikuwa free. Mfano yule jamaa mrefu yule Traore yule alikuwa free, kapiga kama hatua mbili pop, akaenda akapiga kichwa. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni issue ya kimo. Of course unapokuwa na wachezaji warefu wana advantage, lakini kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni timing ya kwenda kumtime na anaruka kichwa. Kwani niulize, baada ya magoli mawili hawakupiga vichwa vingine?
Walipiga.
Hawakupiga cross? Basi walipaswa kufunga goli 15 kama issue ni kimo, lakini nafikiri issue ilikuwa ni timing.
Priva, zungumza kuhusu Diarra. Tumeona amefanya double save mwanzoni kabisa. Naendelea na save za maana hapo mbele.
Diarra nafikiri inabidi nisitake kumuongelea sana, tafuteni video ambayo Aisha amemuongelea, atakuwa ametoa majibu yote ya pamoja.
Kwa mchezo wa leo.
Fantastic. Na sio tu kwa mchezo wa leo, always amekuwa goalkeeper namba 1 kwetu na amekuwa goalkeeper bora, amekuwa akifanya vizuri. Leo amefanya kile ambacho alistahili kukifanya kwa nafasi yake, kile ambacho alishindwa kukifanya haikwenda sawa.
Tunafahamu ni mchambuzi pia. Unaweza ukazungumzia kidogo, tunaona kwamba wale double striker pale mbele wa Young Africa mpaka sasa hawajazaa matunda. Labda unaweza ukagusa kitu kidogo hapo.
Of course hatukucheza double striker leo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili aliingia Musonda, hakuwa double striker, alitokea pembeni. Nafikiri ni mechi tu. Unajua ni ngumu sana kuchambua mechi moja moja. Football inahitaji consistency, baada labda quarter, labda mechi 5, 10 unaweza ukafanya analysis. Kwa sababu leo unaweza kuongea hivi, game inakuja akafunga goli 3 wote. Kwa hiyo utakuwa maneno. Kwa hiyo football sio mchezo sana wa mechi moja moja, nafikiri ni mchezo wa kuangalia zaidi. Baada ya muda unaweza ukafanya summations, lakini bado kimsingi huwezi kusema kwamba haijazaa matunda. Kwa sababu
Priva, ukisalia hapo hapo kwenye uchambuzi, watu wanaulizia uwepo wa Mamadou Doumbia, wanadhani ingekuwepo mechi yake, maanake tuliambiwa amesajiliwa kwa ajili ya michuano hii.
nafikiri ni swala la technical zaidi, sitaweza kulijibu kwa kweli. Mwalimu anaweza kaliongelea kwa nini hatumiki au kwa nini hajamtumia, au afisa habari wa klabu. Kwa nafasi yangu mimi nafikiri liko nje ya uwezo wangu ya ku sasa ndio kumbe ndio asubuhi jamani.
Nafasi bado mnayo kwenda robo finali.
Sasa asubuhi.
Mbona mliwateka wenzenu Priva?
Mazembe mnacheza na Mazembe Jumapili, lakini Mazembe leo tunaona
Kwani wao tunacheka na walishinda? Hawajashinda. Afu nilishasema tokea mwanzo, yani hizi game za Afrika away 50-50 sana kuweza kushinda.
Mazembe mnawakaribisha.
mikakati ipo
Waacha uwe unaweza kufuatilia timu kubwa zote hizi ambazo unafahamu, El Ahly, Esperance, sijui nani, game za away mara nyingi ni ngumu sana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo
Mazembe mnawakaribisha hivi karibuni.
ni mechi nzuri, mechi muhimu, wameshinda leo. Ni lazima sisi tupate matokeo katika mchezo, otherwise tutakuwa katika nafasi ngumu sana.
Shukrani sana.
bwana. Shukrani sana,
Mmefurahia event lakini mnauliza maswali magumu. Event vipi?
tumefurahia.
Mlifurahia?
Piga.
Ndio,
Mlishaona tukio la United before?
ndio.
No, tukio la leo limeshaonekana na nadhani nyinyi ndio mmefanya kama mashabiki wenu wajisikie vizuri kwamba mmeleta big screen, lakini kuleta siku ya kwanza mmefanya event kama hii, lakini naona kama vile mmepoteza katika mchezo ambao
Mzumbe, Mzumbe.
Na nafasi zile za mapema ndio zimeweza kuwapa matokeo, lakini bila hivyo ina maana kwamba leo wasingeweza kupata.